Yaani ngoma zote kali.
Mimi naitwa Jacques Chirac Mabi.
X ndo nani?
Sweden boy.
So kwa nini Sweden?
Nitafutie msanii ambaye anakimbizana na mimi namba pale.
I can't think.
Yo, welcome back once again. This is I Can Think kutoka PHQ Media. I go by the name the boy who doesn't need introduction. 243, that's my hood. Straight outer Stockholm City, Sweden. Leo kwenye I Can Think tuko na mwamba kutokea Finland, M Double. Bro, karibu sana kwenye I Can Think.
Shukran sana, shukran sana.
Uko poa mzee?
Yeah, nipo good. I'm happy to be here, man. I'm happy.
Karibu sana kwenye I Can Think mzee. Hivi majina yako kamili kabisa ni nani ukiachana na M Double?
Naitwa Manya Mashengo.
Mashengo.
Yeah, man.
Right?
Yeah.
Na asili yako kabisa, asili yako ni wapi?
Asili yangu, yani according to wababu, kwambia tu sisi ni watu tumetoka Lwindi, yani mimi ni Mnyindwe.
Da, mzee. Machimbo hayo sio?
Machimbo hayo mzee.
Na unafanya music Finland, si ndio?
Ndio.
Okay, maisha yako Finland kimuziki sasa yapoje?
Yeah, tunajaribu kupigania tuone tutapofika.
Okay.
Yeah.
Niliponyimwa support na wana ndo nikakaza sana na numbers nasoma, only God and bless. Ukisikia mstari unakukumbusha nini mwana?
Yeah. One kumshaga way back ni nilikuwa na wana fulani hivi. Miusho, yani wazee wana mute kila kitu yani. Wana mute simu, wana mute kila kitu yani. So ilikuwa hard for me at the time, lakini mwisho wa siku God akabless.
God akabless, au sio?
Mangoma tukapiga kwa sana afu tulivyoanza kuondoka nini ana akaanza kujua,
Ndo akaanza kurudi, au sio?
Fresh alhamdulillah sasa hivi.
Da mzee, pole sana. Na kwenye huu wimbo umeimba sana. Hivi unahusiana na maisha yako kweli au? Ni
Je, huyo baadhi ya percent ndio, sio yote lakini yeah, baadhi sio yote ndio.
Na tukizungumzia ngoma zako zote, ukicheki ngoma zako zote, ni wimbo gani ambao unazungumzia sana maisha yako? Kiundani yani.
Ngoma inaitwa Trust.
Trust.
Ile baadhi kabisa ya percent kubwa sana. Inaongelea.
Ni real life.
Ni real life kabisa yani.
Se pole sana. Na music Finland unafanyaje? Unafanya production pale pale Finland au ni production kutoka nje ya nchi?
Most of my songs nakuwaga na record mimi yani.
Wewe mwenyewe?
Man, yani nyimbo nyingi.
So unafanya mwenyewe au sio?
Ila beat hizo nachukua kwa mwanangu Tizo Touch, shout out to you.
Yeah.
Shout out kwake kabisa. Anakuwaga akituma mdundo hivi.
Na zinaenda kabisa.
Tunashukuru God sasa hivi sio haba.
Ya, na umewahi kufanya kazi na jamaa anaitwa King Sule?
Ndio. Yeah.
Ilikuweje? Mlikutanaje na King Sule hadi?
Nakumbuka ni way back kidogo. Yeah, jamaa alikujaga kunivisit tukafanya mangoma fulani hivi. Yeah, everything was good. Everything was good.
Na hadi sasa mnafanya naye au?
Sasa hivi tunajua na own empire nini ambayo ni King's Music, so yeah, down for business, yeah, we can do.
Okay, kitu fulani hivi cha kizushi kidogo mwana. Mshikaji anafanya poa sana kwenye music au sio? Producers na vitu kama hivyo.
Nani?
King Sule.
Yeah.
Umeishi naye si ndio?
Bo, yeah, mimi nakaa kule down kule karibu na Oulu ambayo ni nyuma kidogo ya Finland.
Ya, anamaanisha kimuziki, umeishi naye, umempika yani kimuziki.
Yeah, for to be honest kabisa yani, ni kwamba alikujaga hana track, lakini mimi tukafanya naye baadhi ya tracks and zikaondoka kabisa kwa spidi kubwa kipindi kile.
Kwa umemtoa wewe au sio?
Bo, I can't put it that way, lakini somehow yeah.
Okay.
Yeah, we push, tunakuwa tuna
Kuna kazi mmewahi kuzifanya kwa pamoja?
Ndio.
Okay. Na zilishika vizuri
Bo, zilikuwa sawa kwa upande wangu na yeye, nadhani upande wake sana kwa sababu ni baadhi ya tracks ambazo yeye zilimpa zilimweka kwenye ramani tuseme. Yeah. Kwa sababu alikuwa hajawahi kuwa na ngoma before pale.
Alivyofanyaga na ndo shule na, and I'm happy he's doing good. Yeah.
He's doing good, yeah.
Yeah, my guy is doing good.
Na anafanya poa sasa hivi, ana record label na inafanya poa, au sio?
Yeah, sasa hivi. He's doing good. Yeah, great job.
So una mpango gani mpaka sasa? Kwa maana washikaji wana ma record label na nini, alafu umekaa kwenye game kwa muda mrefu sana. Yani mpango wako upoje mpaka sasa kimziki? Unakuja na mkakati gani mpaka sasa? Cause game limechangamka, au sio?
Mpango upo na sasa hivi naona vijana wanatoa mamawe, which is good.
Yeah. Una mpango gani sasa hivi kukabiliana na kinachoendelea?
Mpango upo, ni mpango upo very soon kabisa, ni hivyo tu nimeacha ngoma, yani kuna baki tu percent fulani hivi imalizike, yani ni video very nisiongee very soon tena hapa kwa sababu zishakuwa sana, lakini this time hamna cha coming soon, tuna drop mawe.
Yeah. Ngoma ipo njiani, au sio?
Yani inakuja kabisa, hiyo ni surprise inakuja yani. Kwa sababu nikicheck 5 months ni nyingi kwa YouTube na mashabiki pia kukaa hivyo hivyo.
Kabisa, watu wanakaa wanakusubiri afu hamna jiwe linadondoka.
So inabidi ukiwapiga mawe mawili unakaa kimya kidogo kama mwezi hivyo, unaangusha lingine, inakuwa unyama sana.
M Double jina lako, right?
Yeah.
Hivi jina lako M Double na spelling ngapi?
M Double nadhani kama sikosei, hilo swali 6.
Sita, au sio? Usihesabu, wana watahesabu. Sita, au sio? Sita, okay, tuishi humo humo. Unamfahamu mdada fulani hivi anaitwa Rachel?
Yeah, 6. Yeah, Rachel namjua.
Mpoje naye?
Yule mwanangu yani, si unajua mwanangu kabisa yani. Ride or die yani, mwanangu kabisa.
Okay. Kwa ni wana tu hapo. Hamna kingine deep.
Yule mwanangu sana.
So management yako ipoje?
Rachel, I love you.
Hebu rudia hiyo. Rachel nini?
Mwanangu sana. Kuhusu management, nafanya mwenye najipusha.
Yeah.
Kuanzia kwenye production kwenda mpaka kwenye video na nini.
Video unafanya mwenyewe pia?
Promotion pia. Yeah.
Da, mzee upo vizuri.
Yeah, najitahidi kaka, najitahidi. Tunajitahidi pole pole tutafika tu yani.
Okay.
Mdogo mdogo.
Majuzi unaposema Rachel mwanao, juzi kuna posti fulani hivi Rachel alidondosha, sijui kama ulikutana nayo.
Nitakuwa labda zingine ananimute hivyo.
Anakumute au sio?
Inawezekana, yes, unajua watoto wa kike wale bro.
Kadai vitu vingi mle. Da, mwana sijui.
We.
Umezaa naye au?
Hamna, ndo ipo on the way nini. And au nishasema ni mwanangu kwa sababu ni wana ambao we need to be
Kuna vitu ameviongea mle, so ndio maana nimekuuliza kama umezaa naye, lakini kama okay basi tuikili hivyo au sio?
fresh, ni unyama bro.
DM za aina gani ambazo wewe huwezi kujibu kabisa? Mfano mtu akiku DM kinamna gani wewe huwezi kabisa ku reply?
Kuna hizi message ambazo zikija, angoja, nataka tu ni ngoja tu dakika moja, yani ni zoom alafu nikwambie za kufanana hivi.
Unataka kuzicheki? Kuzicheki. Okay.
Yani ni mtu hamuongei, hamnaga mazoea, anakuandikia Monday, hello brother, how are you doing brother, please send me, yani naisoma kwa lugha yake kwa sababu dogo ni Mnyaru, eti send me something little on Airtel Money account number, namba kaandika hapo 25 nini, name Joseph sijui nani Lushengemana sijui, nitengeneze simu yangu please, I'm down on my knee brother. Yani bo ni msaada, lakini the way mtu amewasilisha, afu mmekaa kwanza, sio mwana amekuadi tu Facebook huko, one time amekuona online, huyo ashakuna ni anakutumia DM sopo.
Ndio mtu anaku approach ya. Anakutumia kitu kama hicho. So vitu kama hivyo wewe uwezaji kabisa kujibu, au sio?
Bo unaweza ukaji ba ya siwezi. Hakuna zingine tu messages zinakuwaga miayusho sana. Eti oya mbona kimya afu sio wana ni.
Yeah.
Mbona kimya? Unasema mbona mimi nipo ni. Eti mbona umepotea bro? I'm like bro, vipi?
Okay.
So wana afu unaniletea mazoea na kwaje hizo design hizo DM afu. Anaga miayusho sana.
Yeah, ukiendaga studio kwa mfano, ukiwaga studio kurecord because unafanya mwenyewe production.
Yeah.
Ukiwaga studio, kitu gani ambacho waga kinakupaga mzuka wa kufanya poa sana?
Yeah, inategemeaga most of time unaweza kuwa sober, unaweza kuwa uko high, umetukula vitu vyako. Lakini mostly ukwaga upo umechangamka ndo kunakuwa kuna vibe fulani vizuri.
Mjani au sio?
Muda mwingi yani inakuwaga yani kwamba unakuwa unazama deep yani kwamba nataka kutoa kitu kwa. Yeah.
Na ukiingiaga studio, nitajie vitu viwili au vitatu ambavyo lazima uwe navyo ili kufanya poa, yani ili kurecord.
Nikuwe kwanza kwenye mood nzuri, cha kwanza hicho muhimu sana. Niwe na hela.
Uwe na hela? Da. Wewe ukiwaga una hela, stress
Unajua kukosa hela stress mwanangu. Inakuwa na kutosha kwenye reli nini sometimes.
ya huwezi kufanya poa bila hela.
Ukijigusa mfukoni unasema hii wallet tupu tu. Kuna hizo. Niwe na hela na niwe nimekula tu chakula fresh.
Msosi uwepo, sio?
Afu cha mwisho, yani bo msosi na chakula chote inaingiliana, yani kula afu ukule, tutajua mle mle nini yani. Yani kama ukipata mtoto afu ukala, ukakula bafu, ukaingia studio umenukia, afu wewe mawe usikose, right mind, yeah.
Alafu mwanangu, kuna kitu kinasemwaga sana mtaani, wanasemaga entertainment inaleta babies sana, au sio?
Yeah.
Unazipigaga sana, au sio?
At some point hamna hizo vitu yani, hizo vitu tushagaa.
Uzikanyagaki.
Long time ago, long time kabisa.
Okay. Hivi ni demu aina gani ambayo wewe hata ukiwa naye, yani huwezi kuwa na mzuka hata ukikutana naye?
Mademu wanajifanya wanaume wanawake
Matomboy au sio?
wale wanaga nani, yani sinaga na feeling kabisa.
Okay.
Wale hamna safagilia kabisa yani. Hata kuwa mshikaji hamna.
Utakaje ya? Na kwa mfano ukienda party, kwenye party, tabia za aina gani waga zinakuboa kabisa ukiwaga party?
Ule mwamba anajifanya anakujua sana, ni amesha kunywa tu ulitoke tu tatu nini. Sogelea sana afu anakuja anakuambia masikio ile, uwe unanikumbuka.
Alafu aina gani ya wana ambao hawawezi kabisa kuwa wanao?
Wana masnitch yani, wanoko yani, husda roho mbaya yani, watu wa kukunja muda wote. Au sio wanangu? Yani uko na machukichuki zako nini, wewe uko mwanangu yani.
Unafuatiliaga muziki wa Sweden, right?
Ndio.
Hivi ni nani ambayo unahisi ni the top artist hapa Sweden?
Kwa
Diaspora.
kufanya tu analysis, acha nimpe maua mdogo wangu Sweden boy.
Sweden boy, right?
Acha nimpe kabisa.
Simon. Anafanya poa sana.
Acha nimpe maua yake kabisa, anafanya vizuri kabisa.
Yeah, mna ngoma mmefanya pamoja au unaweza kumbless ngoma?
Zinakuja, zinakuja. Inshallah.
Kwa project ipo au ni
Zinakuja, tushawahi kuongea, so anytime from now mnaweza mkasikia kitu kikae hewani.
mmesha? Okay. Kitu kinadondoka. Da, itakuwa unyama sana.
Kwa sababu nakumbukaga nani cheki, bro, ngoja tu kidogo, yani nilikuwa natafuta beat ya kukufiti nikiipata basi tunaua.
Umaarufu sometimes unaboa sana. Hivi kuna sehemu umewahi kufika ukajutia kuwa maarufu?
Hamna, sidhani.
Hujawahi kujutia kuwa maarufu?
Kwanza inakuwaga nani, inanifanyaga kwamba nakuwa kwenye class fulani hivi ambayo nakuwa very comfortable sana.
M-Double, ukiachana maswali mawili nilokuuliza hapa mwishoni, swali gani lingine ambalo unalikumbuka?
Kuhusu nikiwa studio ni mzuka gani nakuwa gani niko na kuhusu wengine Recho ni nani wangu sijui.
Studio kurekodi kitu. Oh, Hiyo lazima uikumbuke.
Hiyo itabaki kichwani alafu
Kusurecho. Unamkubali sana mwanao, au sio?
mwanangu wa long time, mwanangu wa long time ni.
Mwanao, au sio? Poa sana bwana.
Yeah man, yeah man.
Basi utuachie ujumbe wa mwisho kwa wasikilizaji wetu wa PHQ Media na wafuatiliaji wetu pia kwa ujumla.
Yeah, ujumbe wa mwisho kama mdabu yani, na watakia tu wazee kukaa kwa peace na ni hizi bifu bifu hazina maana, ni afu hazijengi.
Lazima maana tushikamane, tuendeleze
Tuko mauku, so inatakiwa tufanye vitu vya kiuku yani.
kwa pamoja.
Kama hivi my brother PH ana jambo anatuhusisha, kuna movie inachezwa hapo ana
Ana unavaa.
so We just never give up on your dreams. Fanya, unaweza. Kuna watu kula, watu wanatuangalia nini.
Yeah, kabisa.
Angalia oya, brother yule pale anatuwakilisha vyema kama Uvira hapa fresh nini.
Yeah, kabisa.
Naiwakilisha.
Wana wataipata hiyo, sio?
Yeah.
Okay, sawa bro, we kill it. Hii ilikuwa ni I Can Think. Asante kwa wewe ambaye kila siku uko pamoja na sisi kupitia YouTube channel yetu, una like, share na comment. Asante pia kwa ambaye uko karibu na sisi kupitia mitandao ya kijamii TikTok pamoja na Instagram. Na kwa ambaye haujawahi kufanya hivyo, jaribu pia kutusupport na
Yeah, make sure you press that button, man.
Yes, kabisa. Nakumbuka kusubscribe.
Subscribe. Yeah, subscribe kabisa.
Hiyo ni muhimu sana. So tukutane kwa wakati mwingine guys, we kill it.
Yeah, man.
I can't think.